Uhali gani mabibi na mabwana, boys and girls, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na moja kati ya kigogo ambaye jina lake limehifadhiwa. Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kumjibu kigogo huyo. Kigogo huyo anadai ya kwamba anampenda sana Hamisa Mobetto na anataka kumwoa. Moja kati ya chats ambazo Hamisa Mobetto ameweza kuziposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Kigogo huyo alikuja akaandika akisema ya kwamba nataka nikuoe. Hamisa akasema hapana. Lakini kigogo huyo akarudia tena kwa kumwandikia Hamisa akisema kwamba wewe Hamisa, hutaki kabisa nikuoe? Akaweka emoji fulani hivi ikionekana kama vile amekasirika. Mimi nakupenda eti huwa sikutanii. Akaweka emoji za kulia. Ni kwamba kigogo huyu anampenda sana Hamisa na hamtanii. Lakini Hamisa Mobetto akaja akamjibu kigogo huyo ambaye jina lake limehifadhiwa, akamwambia kwamba staki jamani. Inaonekana kama kigogo huyu anamsumbua sana Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amemjibu shortcut tu na kumwambia staki jamani, hataki ndoa na kigogo huyo. Sasa baada ya kuposti chat hizo Hamisa Mobetto, mashabiki mbalimbali na wao pia wamekuja wakaandika maoni yao. Kama shabiki huyu hapa akaja akasema kwamba dada yenu ana drama, si mnaona jinsi anavyokataa wanaume? Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoshea mkono. Ukute huyo ndiye aliyepangiwa na Mwenyezi Mungu. Mnamwona dada yenu jinsi anavyokataa wanaume, ukute mwanaume huyo, kigogo huyo ndiye aliyepangiwa na Mwenyezi Mungu. Hayo ni maoni ya shabiki mmoja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio kila mwanaume aliyesema hivyo anamaanisha. Sio kila mwanaume anayesema hivyo anamaanisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anamkataa slot wake, akaweka emoji za kucheka. Mipango ya Mungu haina makosa, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha ushamba wewe, huenda huyo ndo mwanaume wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe tutolee hapa, huenda sio mwanaume wake, wanaume huja kwa njia hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zuu una mbingu yako wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vigogo siku hizi wanataka watoto warembo tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inaonekana mwanaume huyo anampenda Hamisa Mobetto na ni kwa muda mrefu. Na kwa nini Hamisa Mobetto aweze kuvujisha chats za mtu ambaye walikuwa na chati naye? Kigogo huyo inavyoonekana anampenda sana Hamisa, na Hamisa Mobetto hayuko tayari kuanzisha mahusiano na kigogo huyo ambaye jina lake amelihifadhi. Inaonekana Hamisa Mobetto akiendelea kusumbuliwa na kigogo huyo yuko tayari kuanika jina la kigogo huyo. Yaani Hamisa Mobetto amejibu kama, yani amejibu shortcut tu, staki. Staki, akaweka emoji za kuchukizwa na jambo hilo. Lakini mashabiki wanadai ya kwamba Hamisa Mobetto ni kwa nini anawakataa wanaume? Huenda mwanaume huyo ambaye umemkataa, Mwenyezi Mungu ndo amemleta kwenye maisha yako ili muoe. Na sio rahisi tu mwanaume kuja kukutongoza na kukubali, hata kama ni Mwenyezi Mungu amemleta katika maisha yako, huenda kuna kitu ambacho anakitengeneza, kuna njia ambayo inatengenezwa huko baadaye mtakuja kula maisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote nimependa jibu la Hamisa. Kigogo kajitahidi kujipinda, lakini Hamisa amejibu shortcut. Amependa jibu la Hamisa Mobetto. Unamshauri nini Hamisa Mobetto? Hebu andika maoni yako hapo chini.